Iko ni kikosi cha Young Africans kinafanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club, mchezo wa ngao ambao unakutanisha miamba hiyo. Ikumbukwe msimu uliopita Ngao ya Jamii alishinda Young Africans, na je, msimu huu ataendeleza ubabe wake au ndo Simba Sports Club amekuja kivingine? Selemani Mwalimu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamejiunga na kikosi cha Young Africans hapo jana kwa kishindo kikubwa sana. Leo ameanza mazoezi yake ya kwanza akiwa na klabu hiyo ya Young Africans. Jana alicheza mazoezi na Simba Sport Club, leo anafanya mazoezi na Young Africans. Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo ina kikosi kipana sana na inakubalika kwa kikosi kizuri na chenye uwezo mkubwa sana, na watu wengi asilimia kubwa wanaipa kipaumbele cha kupata ushindi mchezo wa kesho, na wanaamini hivyo kutokana na performance ambao wanaionyesha. Simba Sport Club wamefanikiwa kupata ushindi msimu jana dhidi ya Young Africans. Uwanja ni huu wa Amani ambapo goli lilifungwa na Selemani Mwalimu kwa mkwaju wa penalty aliyosababisha Clatous Chota Chama dakika za jioni kabisa Clatous akakwatulia, Edmund John alimkwatua Chama na mwamuzi akaamua ni mkwaju wa penalty. Selemani Mwalimu akapewa adhina hiyo ya kupiga mkwaju huo na alifanikiwa kuipatia Simba ushindi. Je, Selemani Mwalimu ataendeleza ubabe wake wa Young African? Tusubiri, atafanya mengi. Sisi ni wakusubiri na wa kuangalia mchezo. Matumaini utasubiri mchezo mzuri na mchezo wenye tija sana. Fuatilia 24seven Media, itakupa update mbalimbali za kimichezo na zile zinazohusu ndani na nje ya uwanja. Asante.